Yo, mambo vipi? Karibu tena kwenye Cliff Media. Kama hii ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, basi nikuombe unaweza kusubscribe, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele. Hii itakusaidia wewe kupata update zetu pindi pale sisi tunapokuwekea. Sasa moja kati ya story kubwa sana ambayo sasa hivi ina trendi kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ni kuhusu mshikaji wetu kutoka WCB, anafahamika kama Diamond Platnumz, na bibi Zuchu naye kutoka kwenye lebo kubwa sana hapa nchini, nazungumzia WCB. Mara kadhaa kumekuwa na rumors nyingi kati ya hawa watu kuwa wapo kwenye mahusiano, na hii si mara ya kwanza Diamond kugombana na bibi Zuchu na Zuchu kuamua kurudi nyumbani kwao na vitu kama hivyo hapo. Lakini nini hasa ambacho kinaendelea katika familia hii bana? Kama ukofahamu, moja kati ya kitu ambacho kinaendelea kwenye familia hii ni namna ambavyo Zuchu anahitaji ndoa kutoka kwa Diamond Platnumz. Sasa kitu hiki kimekuwa kigumu sana kwa Diamond kwa sababu mamake na Diamond Platnumz ambaye tunamfahamu kama Mama Dangote hayuko radhi kwa mwanae kufunga ndoa na bibi Zuchu. Sasa imekuwa ni kama mwendelezo kwa namna ambavyo Diamond na Zuchu wanagombana, lakini mwisho wa siku wanarudiana. Lakini hii pia kwa Diamond imekuwa kama anatafuta njia ya kujitoa kwa Zuchu, lakini anashindwa. Namna ambavyo kila akitaka kumpiga matukio pengine labda Zuchu atasusa ili aweze kuachana, lakini Zuchu bwana, unaambiwa amekuwa king'ang'anizi, yani bumper to bumper, atoki mtu. Na sasa hivi kinachosikitisha kwamba kwa familia ya Diamond au Mama Dangote, kitu ambacho kinamuuma bwana, bibi Zuchu amehamia pale pale nyumbani kwa Diamond Platnumz. So Mama Dangote yuko pale, lakini pia bibi Zuchu yupo pale. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho kwa familia ya Diamond ni kitu ambacho kinawakera sana. Kwa hiyo Diamond hayuko tayari kufunga ndoa na Zuchu, lakini Zuchu na familia yake pia wamekuja juu kwa sababu Zuchu anahitaji ndoa. Anataka ndoa ili aweze kuwa mke rasmi wa Diamond Platnumz, lakini kwa upande wa Mama Dangote hayuko tayari, na inaonekana Diamond Platnumz anashikiwa sana akili na bi mkubwa wake, kwa sababu ukiangalia watu wote ambao Diamond amekuwa nao kwenye mahusiano wote ameachana nao kwa sababu ya mama yake, kwa sababu hata Tanasha Donna according to maelezo yake anasema kwamba yeye Diamond alikuwa anampenda sana, lakini kitu ambacho kilimuuma sana ni baada ya kugundua mama yake Diamond Platnumz ndiye sababu ya kumtafutia mwanae wanawake. Kwa hiyo ni kitu ambacho Tanasha Donna kilimuumiza sana, ndipo akaamua kurudi nchini Kenya na akaamua aende kuishi maisha yake na vitu kama hivyo hapo. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz mwenyewe amekuwa design kama akipiga piga chenga kuhusu swala hili, kwa sababu Zuchu yuko serious, anahitaji ndoa, lakini mwenyewe Diamond anaonekana kama ana msimamo na sababu zake za kusema kwamba nini kifanyike kuhusu hiyo ndoa asemi lolote. Na Diamond Platnumz last time aliposti pia kupitia Insta story yake na kusema kwamba imefika time amechoka kuwa kwenye mahusiano, anatamani ndoa. So watu wakategemea pengine mtu ambaye anakuja kufunga naye ndoa angemtaja bibi Zuchu, lakini imekuwa tofauti. Hakumtaja Zuchu, lakini Zuchu bado ameendelea, unaambiwa kung'ang'ania kwamba anataka Diamond aweze kufunga naye ndoa. Je, nini comment yako kwenye hiki ambacho kinaendelea? Dondosha comment yako chini ya video hii, like, comment, share pia ukipenda. Just call me D Cliff Golden Voice. Hii ni Cliff Media. Ciao.